Mzee Mcheka Mweza anamwambia mjukuu wake, ewe mjukuu wangu, bado naendelea kungoja kikonzo? Kungoja kikonzo ni kungoja, ni kusubiri kwa hamu, kusubiri kweli kweli, kusubiri kwa muda mrefu. Mtu akikwambia hebu ningoje kikonzo, maana kwamba anangoja kwa muda mrefu sana. Sasa babu anamwambia unaendelea kungoja kikonzo, yule kimanzi wako ambaye amekwenda ghaibuni akurudie, ndiposa mpate kufunga nikaha. Kufunga nikaha ni kufunga ndoa, kuoana. Halafu yule mjukuu wake akamwambia ndiyo babu, naendelea kungoja kikonzo. Sasa yule baba akamwambia eti una uhakika kana kwamba yule atakurudia? Sasa yule mjukuu na yeye akamwambia babu, sasa napata shaka na mashaka. Unajua kuna tofauti kati ya shaka na mashaka. Ukisema shaka, maana kwamba ni wasiwasi, hauna uhakika. Hiyo ndiyo tunasema shaka. Lakini mashaka ni taabu, ni maana kwamba ni mateso. Hayo ni mashaka. Halafu yule mjukuu wake akamwambia babu, sasa napata shaka na mashaka, usiku silali. Napata shaka maana kwamba napata wasiwasi, lakini moyo wangu nahisi kama nachomwa kigomba. Halafu zaidi ya hayo yule kimanza afaa kuniongelesha Kiingereza kingi kingi sana. Halafu yule babu anamwangalia anamwambia, mwanangu, nitakushauri kama na ushauri wangu utakubahatika. Sasa kwa nini usitafute msichana mwingine, usitafute binti mwingine? Wako wengi hapa kijijini, kuliko uendelee kumsubiri yule ambaye alikwenda Marekani. Huna uhakika kwamba atakurudia yule kimanzi wako, yule ndege wako. Lazima utafute mwingine hapa. Halafu yule mjukuu anaonekana kama akawa anamwangalia yule babu yake kama anaupata ule ushauri wake. Eti yule jamaa anaendelea kungoja kikonzo yule kimanzi wake ambaye alikwenda uhaibuni, ama ataupata ule ushauri wa babu yake. Langu jina ni Jean Claude NIYOMUGABO wa bado wakataba ufakil na yayuka nikiweweseka kwa Tuluhani. Naam, nawapenda sana. Eti na wewe unaendelea kungoja kikonzo? Kungoja kikonzo ni kusubiri kwa muda mrefu. Halafu kufunga nikaha ni kufunga ndoa, kuoana. Sawa.